Maisha ya sasa Hussein Yamodo ni kama vile mtihani, unaweza feli ukafaulu, usimkufuru Mungu. E Mola Mola Mola, e Mola Mola Mola. Naitwa Hussein Yamodo, Mr. Utamu, mzee wa masauti mengi, mkurugenzi wa Gold Music, vijana wa utamu. Tunapatikana hapa hapa Dodoma, makao makuu. Sisi ndio wenye burudani, sisi ndio wenye muziki yetu.
Ndugu waandishi wa habari, tumewaiteni leo hapa kwa ajili ya kuwaarifu juu ya uwepo wa tamasha la muziki wa dansi hapa Dodoma, na ni tamasha la muziki wa dansi kama nilivyosema, ambalo litahusisha bendi zote bora za jiji hili la Dodoma, na tunazo takriban bendi nne ambazo tutashiriki kwenye tamasha hili, na bendi zenyewe ni Sky Melodies, na kama mnafahamu hawa ni washindi wa tuzo ya bendi bora kanda ya kati, lakini pia tunao Perfect Music Band chini ya kiongozi wao Chacha. Pia tutakuwa na TNC, lakini pia tutakuwa na Yamodo Hussein, mtoto wa mwanamuziki nguri kabisa wa muziki wa dansi hapa Dodoma, lakini pia katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa tumewaiteni hapa kwa ajili ya kuwaarifu kwamba tutakuwa na hilo tamasha ambalo litafanyika hapa Royal Village na litafanyika tarehe 12 ya mwezi Juni mwaka huu 2021, siku ya Jumamosi. Na lengo kubwa la kufanya tamasha hili, mtafahamu kwamba muziki wa dansi ndio muziki mama katika nchi yetu. Ni muziki mama, na utafahamu sasa hivi kuna mabadiliko kidogo ama mapinduzi kidogo ukilinganisha thamani ya wanamuziki wa dansi na thamani ya wanamuziki wa muziki wa kizazi kipya maarufu kama Bongo Fleva. Utaona wale wanaochomoza zaidi hata kwenye vyombo vyenu vya habari ni wanamuziki wa Bongo Fleva. Lakini huu ndio muziki mama, huu ndio muziki ambao umehamasisha uzalendo katika nchi hii. Huu ndio muziki ambao umehamasisha elimu, burudani na kadhalika. Sasa mambo yanabadilika. Kwa nini watu wa Bongo Fleva wanaonekana kama wako hatua nyingi zaidi mbele kuliko hawa wanamuziki wa dansi? Ni kwa sababu ya namna ambavyo wameendana na wakati. Mambo yamebadilika kutoka kwenye analog sasa iko kwenye digital. Watu wana channel zao huko kwenye mambo ya mitandao na vitu kama hivyo. Kwa hiyo lengo kubwa hasa la kufanya tamasha hili ni kutaka kubadilisha fikra na mtizamo wa wasanii hawa wa muziki, lakini hata wadau wa muziki wenyewe, kutoka kufanya muziki kama sehemu ya kuburudisha na kuelimisha hadi kufikia kufanya muziki kama sehemu ya biashara ama kama biashara kwa ujumla. Kwa hiyo tamasha hili pamoja na mambo mengine litahusisha training ama tuseme mafunzo ya kubadilisha huo mtizamo wa fikra na namna ambavyo wanaweza kafanya kazi hii ya muziki katika engo hiyo ya kibiashara zaidi. Kwa hiyo kutakuwa na mambo mengi ambayo tutaambatana nayo kwenye kuelekea tamasha hili, yakiwemo ya kuhakikisha kwamba tunakutana na hawa wanamuziki, lakini tutajaribu kuwakutanisha na wadau wa muziki ili kujaribu kuzungumza, kuona namna gani ambavyo wanaweza kawa na mabadiliko chanya ya kibiashara zaidi. Na bahati nzuri sana tunafanya tamasha hili wakati bunge la bajeti likiwa linaendelea Dodoma, na mnafahamu kama hapa ndio makao makuu ya nchi na serikali. Kwa hiyo tumemwalika naibu waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo, dada yetu Paulina Gekul ndiye atakuwa mgeni rasmi. Lakini pia tumepata nafasi nzuri kama nilivyosema kwamba tunafanya wakati bunge likiwepo. Tumewaalika pia, mtafahamu pale bungeni kuna wabunge ambao ni wasanii, wanafanya muziki wa dansi, wapo kina Nape Nnauye, wako kina Keisha na wengine, na wenyewe tumewaalika pia kwenye tamasha hili, watakuwepo hapa kwa ajili ya kuja kutumbuiza kama sehemu ya kuenzi muziki huu wa dansi.
Kama Perfect tumejipanga kweli kweli kwenye hili tamasha, kama jinsi ambavyo slogan pia inasema kwamba mazoea basi, tuko tayari kwa mabadiliko. Tumekwisha anza kubadilika kupitia slogan yetu na tamasha ambalo linakwenda kufanyika hivi punde. Kwa hiyo kama Perfect tumejipanga kulingana pia kama jina letu tulivyo Perfect.
Tumejipanga kuwaonyesha Watanzania na wakazi wa Dodoma kwamba ni nini tulichonacho. Kwa hiyo kitu ambacho naweza kusema tu kwa kifupi ni kwamba tunawaalika waje siku ya tarehe 12 Juni Royal Village, wakutane na new generation ya dance kutoka Perfect Music Band.
Na naitwa Nico Milimo, kiongozi na mmiliki wa bendi ya Sky Melodies, bendi bora Dodoma, kanda ya kati na Tanzania kwa ujumla, tukiwa na ni washindi wa tuzo mara mbili mfululizo, tuzo za Dodoma na kanda ya kati, lakini pia tuzo ya bendi bora Tanzania kupitia Cheza Kidansi. Sisi kama Sky tuko kamili, tumejiandaa na tunathibitisha tutashiriki kwenye tamasha la Kikazi Concert, na nipende tu kuambia wapenzi, wadau, mashabiki wote wa muziki wa dance, concert hii itakuwa ni kubwa, na kama jinsi ambavyo waandaaji wamejinasibu, lakini sisi wasanii tunasema kwamba tutaleta mapinduzi, tutaleta mapinduzi. Watu waje kwa wingi, waje waone kile ambacho tunaweza kukifanya. Tunawaahidi tutawapa burudani safi, burudani kubwa kama jinsi ambavyo bendi zetu ziko kubwa kwa sasa. Kwa hiyo sisi kama Sky Melodies pamoja na bendi nyingine zote ambazo zitashiriki tamasha hili.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.
Global TV ni kituo cha runinga ya mtandaoni kinachoongoza kwa kutoa habari za hivi punde, yani breaking news, habari za matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, habari za kijamii, visa na mikasa ya kusisimua na matukio yanayotokea sehemu mbalimbali kila siku. Global TV inamkaribisha mtu yeyote mwenye habari exclusive ambayo haijaripotiwa mahali pengine, visa vya kusisimua, mikasa, matukio ya kijamii ya kuhuzunisha pamoja na matukio yasiyo ya kawaida. Tupigie leo kwa simu namba 0657693210. Zawadi nono itatolewa kwa habari na matukio yatakayokidhi sifa na vigezo vilivyowekwa. Changamkia nafasi hii sasa kwa kuwasiliana nasi ili ujinyakulie zawadi nono.